Msikitini, namaanisha uko tayari kusilimu saa hizi?
Ndio. Kabisa, Hata sai sai.
Aya, sema nyuma yangu ndugu yangu, sema nyuma yangu, sema bismi
Bismi lahu rahman rahim.
lahi rahman rahim Ashhadu
Ashhadu
an la
Allah
an la
an la ilaha illa
ilaha illa lahu. Mjumbe wake wa mwisho wa Mwenyezi Mungu kuwaweza kuwatuma manabii na watu wema kabisa, ili waje watuongoze na mwongozo ulikwaye. Atakayewafuata atakuwa amefuzu na atakayeasi atakuwa ameasi maangamizi yasiyomithilika. Brother, chukua mic hiyo. Brother, mimi naitwa Hamza, wewe unaitwa nani?
Joseph.
Joseph.
Yes.
Joseph, Muislamu Mkristo?
A Christian.
Mkristo.
Yeah.
Asante sana Joseph.
Yeah.
Uko na swali la kuuliza Waislamu?
Yeah.
Uko nalo?
Ndio.
Uliza.
Ningependa kuuliza Ustaz, kinachosababisha ama kinachofanya Yesu aitwe Isa ni jambo ambalo waga sinatatizika sana.
Naam.
Huku kwetu kanisani tunamwita Yesu na huku kwenye Waislamu anaitwa Yusuf.
Ukweli kabisa, umesema kweli kabisa. Waislamu sababu ya kumwita yani Isa Isa ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza yeye aliteremsha Qur'ani,
Ndio.
na Qur'ani hiyo akasema kwamba utakuwa ni mwongozo kwa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo, yeye Mwenyezi Mungu akaweza kutupea habari zinazohusiana na Yesu ama Isa mwana wa Maryam. Yeye Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ndiye aliweza kumuita jina hilo tena hata kabla hajazaliwa. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 3 aya yake ni 45. Mwalimu msomee.
3:45 Qur'ani inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Ndio.
Kumbukeni aliposema malaika, e Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa tu neno litokalo kwake la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Mpe. Hapo tunapata habari kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah. Ndio.
Anamwambia Nabii Muhammad, wanakuuliza kuhusu Nabii Isa ama Yesu mwana wa Maryam, waambie kwamba huyo habari zake zinapatikana ndani ya Qur'an.
Yeah.
Waambie kwamba Muhammadi, huyu Mariamu ambaye ni mama yake Yesu, Mwenyezi Mungu aliweza kumjalia akapata mtoto, atapata mtoto na ataita huyo mtoto Isa bin Maryam.
Ndio.
Sawa ndugu yangu?
Yeah.
Kwa Qur'ani ameitwa jina Isa bin Maryam. Hapa Kenya Waislamu tunamuita Isa bin Maryam. Ukienda Warabuni anaitwa Isa bin Maryam.
Ndio.
Ukienda kwa Wayahudi wanamuita, kwa Wayahudi Waislamu wanamuita Isa bin Maryam. Ukienda kwa Wachina wanamuita Isa bin Maryam. Sawa?
Ndio.
Haya, kibao tunageuza sasa.
Yeah.
Pale kanisani umesema kwamba umechanganyikiwa kwamba Yesu anaitwa Yesu, sawa?
Ndio. Ndio. Si ndio?
Na sisi tunamuita Isa, sawa?
Ndio.
Haya, tueleze Wachina wanamuitaje bali wakiwa kanisani?
Sijui.
Hujui.
Yeah.
Haya, wazungu wanamuitaje?
Wanamwita Isa.
Wazungu kanisani wanamuitaje?
Wazungu Joseph.
Jesus.
Kwa maana hiyo huyu Yesu na Jesus na Isa hakuna nini?
Hakuna tofauti.
Hakuna tofauti. Watu tu ndio wamefanya kwamba huyu jamaa jina lake ligeuke kama vile wanavyotaka. Unapata mtu anaitwa Michael kwa mfano, akienda Marekani anaitwa Michael, akienda Uchina anaitwa Michael, akienda Uyahudi anaitwa Michael, lakini jina la Yesu wameifanya kubadilisha, wameifanya makusudi kubadilisha ili waweze kukukoroga wewe.
Ndio.
Kwa nini iwe mtu ambaye Mungu ambaye alikuwepo hapa duniani akapewa jina kisha ikakuwa jina lake linageuka kila sehemu? Hawaoni kwamba kuna maneno fiche? Je, mama yake Mariamu, mbona jina aligeuki? Jina mbona aligeuki la mama yake? Karibu kila mtu isipokuwa wazungu ndio wamuita Mary, lakini wengine wote wanamuita Mariam. Je, mbona kwa nini jina hilo aligeuki pale? Kuna kitu fiche. Umenielewa brother?
Nakufahamu.
Kuna kitu ambacho kinafichwa, kwa sababu jina la mtu haliwezi likageuka. Vitu mwalimu hapa juzi alisema kwamba kuna vitu ambavyo haviwezi vikageuka kwa jina.
Ndio.
Jambo la kwanza, jina la kwanza ni jina la mwanadamu ama jina la mtu.
Ndio.
Jina la pili ni jina la sehemu kama mto. Mto haiwezi kubadilika.
Ndio.
Na vile vile jina la nchi haliwezi likageuka.
Ndio.
Umenielewa? Ama jina la mlima haliwezi likageuka, lakini wanafanya makusudi kugeuza majina haya.
Kuelewa.
Umepata vizuri ndugu yangu?
Nakupata vizuri sana.
Kuna swali lingine?
Ustadhi, nashukuru sana kwa kunifungua masikio na kupata kujua vizuri sana kwamba ukweli uko wapi.
Aha. Sasa mimi nataka pia nikuulize, si mimi nikuulize, wewe umeniuliza swali.
Ndio.
Aya, pia mimi nataka nikuulize.
Sawa.
Wewe si ni Mkristo?
Ndio.
Hivi Yesu alikuwa Mkristo?
Sikusoma sana historia ya Yesu, lakini nakumbuka kwamba Yesu alikuwa akitembea na Mayahudi wa Kiislamu.
Alikuwa anatembea?
Na Mayahudi wa Kiislamu.
Yeye Yesu alikuwa anatembea na Mayahudi wa Kiislamu. Ukimwona Yesu alikuwa anaingia katika sehemu nyumba za ibada za Kiislamu, sawa?
Ndio.
Ina maana akienda pale anaenda kuabudu, sawa?
Si ndio?
Ehe, kama yeye alikuwa anaenda msikitini kuabudu pamoja na Wayahudi, sawa?
Ndio.
Wewe si Mkristo? Yeye Yesu alikuwa anaingia msikitini, sawa?
Ndio.
Wewe kwa nini unaenda kanisani na Yesu alikuwa anaenda msikitini?
Matatizo ambayo alikuwa anafanya mimi sielewi, ndio maana nikakuuliza hilo swali, lakini nashukuru sana.
Ehe. Mimi nauliza hivi, kwa nini usimfuate Yesu msikitini?
Hapatikani msikitini.
Yesu hapatikani msikitini?
Nilipokuingia kanisani nikajua Yesu ni Mkristo.
Na kuuliza hivi, Yesu anapatikana wapi kanisani?
Yesu vile kama vile unavyojua kanisani Wakristo wenzangu wanajua Yesu ni Mkristo.
Wanajua kwamba Yesu ni yeye ni Kristo, sawa?
Kristo.
Lakini si Mkristo, sawa? Umeelewa?
Nakuelewa.
Yesu ni Kristo, hiyo hatukatai, lakini si Mkristo, sawa?
Ndio. Sasa
Dini la Yesu liko gani? Wewe unajua dini ya Yesu?
dini ya Yesu mimi najua kwamba ni Mkristo, kama vile vile ilivyokuwa kanisani tukiomba Mungu tunaomba kwa ajili ya maandishi ya Yesu.
Joseph, mimi nataka wewe si umesema hapa Yesu alikuwa na Wayahudi Waislamu.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wanaenda wapi nyumba ibada?
Msikitini.
Kama Yesu alikuwa anaenda, kama mtu ukimwona anaenda msikitini kwa ibada zake, atakuwa ni wa dini gani?
Takuwa na Muislamu.
Kwa maana hiyo, kwa vile Yesu alikuwa anaenda sehemu za ibada ndani ya msikiti, atakuwa ni wa dini gani?
Muislamu.
Ina maana yeyote ambaye anamfuata Yesu anafaa kuwa dini gani?
Muislamu.
Kama nani?
Kama Yesu vile vile.
Kwa maana hiyo, ukienda kinyume na kumfuata Yesu msikitini, utakuwa hauko na nani?
Takuwa siko naye pamoja.
Utakuwa na nani? Na Yesu?
Sitakuwa naye.
Kwa maana hiyo, ikiwa kama hautakuwa na yeye, yeye ameingia msikitini, wewe pia unafaa kuingia msikitini. Ukikataa, ina maana umeghairi mambo ya nani?
Ya Yesu.
Kwa maana hiyo utaenda wapi?
Motoni tu.
Kwa nini tusimfuate Yesu msikitini?
Sawa, nashukuru sana kwa kunifahamisha vyema mwalimu.
Uko tayari kumfuata Yesu msikitini?
Niko tayari.
Uko tayari kumfuata Yesu msikitini?
Ndio.
Namaanisha uko tayari kusilimu saa hizi?
Kabisa. Hata saa hii.
Aya, sema nyuma yangu ndugu yangu, sema nyuma yangu, sema bismi
Bismi Lahi
lahi Rahman Rahim Ashhadu
Rahman Rahim. Ashhadu
an la
Allah
an la
an la ilaha illa lahu
ilaha illa lahu wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammad Rasulullahi. Sema kwa Kiswahili sasa, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu mmoja, Allah.
mmoja, Allah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad
Nakiri kwa moyo natamka kwa ulimi ya kwamba hakika Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
si mtoto wa Mungu
si mtoto wa Mungu wala si Mungu.
wala si Mungu. Ee Mwenyezi Mungu,
Ee Mwenyezi Mungu niongoze, nimekuwa Muislamu.
niongoze, nimekuwa Muislamu. Mpaka hapo sasa umekuwa tayari ushakuwa Muislamu. Hakuna sijui kwenda kutumbukizwa kwa maji wala kutoa kadi wala kufanya appointment yoyote. Kwa sababu gani? Kuna habari hizo ziko katika Biblia lakini watu hawajui. Hebu nisomee mwalimu katika Warumi 10:10.
Warumi 10:10 inasema hivi Warumi 10 mstari wake wa 10 inasema 10:10 Warumi.
Nini? Naam.
Inasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
na kwa kinywa ukiri hata akapata wokovu.
Kwa maana andiko lanena,
Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie.
kila amwaminie hata tahayarika.
Umeelewa? Mpe. Kwa maana hiyo lazima useme kwa kinywa, kisha moyo wako ukiri.
Ndio.
Ukishakiri kisha kinywa wako kiseme. Huku ndio kutoa kushuhudia kwamba umeshuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na mitume wake wote walitumwa unawaamini, na kisha basi wewe Mwenyezi Mungu akujalie ufe ukiwa wewe ni Muislamu. Umeelewa brother?
Nakuelewa vyema.
Sasa kwa dini ya Uislamu, kwa sababu tu ya ile kujulikana, yapasa kwamba ukuwe na jina.
Ndio. Ndio.
Hebu niambie jina, unapenda jina gani zuri ambalo Mwenyezi Mungu amekujalia?
Ningependa niitwe Abubakar.
Nani?
Abubakar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mashaallah, mashaallah. Abu Bakar alikuwa ni mtu, alikuwa ni rafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni rafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye yule ambaye mtu wa kwanza ambaye alimwamini Abu Bakar alimwamini Muhammad 100 kwa 100.
Sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anamwamini 100 kwa 100, yaani hata akisema nini anasema ni kweli.
Ndio.
Sawa eh? Sasa tungekuomba basi uchukue adabu hizo. Na yeye Abubakar alikuwa ni mtu mwadilifu sana, alikuwa ni mtu mwadilifu sana, anapenda kutenda haki sana. Sawa brother?
Sawa sawa.
Kwa hiyo utakuja kuketi hapa tayari wewe umekuwa VVIM, yani very important, very very important Muslim. Kuja ukae hapa.
Sawa.
Jazakallahu khair. Mwenyezi Mungu akuongoze brother yetu wallahi. Wallahi kutoa tamko hilo na kukiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na ukaacha imani yako si kazi rahisi. Kwa hiyo keti hapa na sisi inshallah tuone kama kuna kanzu utapewa uvae, alafu utaona mipango yako ya kuweza kwenda kusoma ukajua dini ya Uislamu, uweze kusoma Qur'ani na vitabu vingine vya ibada. Na natumai tuendelee na mafundisho tu mwalimu, sio? Aya. Kama vile mwalimu alipokuwa anasema kwamba mitume wote ambao walikuja, brother, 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 huyu hapa, wacha nimfuate, wacha nimfuate. Brother, habari?
Niko naye.
Uliza brother.
Mbona wasema Yesu si mtoto wa Mungu?
Mimi umesikia nikisema hayo ama ni ndugu yangu? Mimi nimesema Yesu ni mtoto wa Mungu?
Haukusema mtoto wa Mungu, lakini wakati huo mwingine ulisema Yesu
Yani umekuja na kiporo. Na siku ile tulikuwa tunataka hapa tuulize maswali hadharani, wewe ulitoroka. Umekuja na kiporo. Wewe kwani Mungu anazaa?
bado hazai.
Mungu hazai.
Hazai.
Lakini unaamini kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Wakati Yesu alikufa alisemaje?
Yesu alikufa.
Yeah. Wakati alipanda juu alisemaje? Mimi naenda wapi?
Kwani alisemaje?
Alisema naenda kwa baba yangu.
Ehe.
Na nimemuacha na nani nyinyi nimemuacha? Nimemuacha muwe na baba yenu.
Yesu sasa ako mbinguni huko. Yesu ako mbinguni.
Alipanda akisema nini?
Ehe. Sasa umesema akiwa hapa duniani alikuwa ni nini?
Alikuwa Yesu
Mwana wa nani? Mwana wa Mungu.
kabisa.
Na huko juu?
Alipoenda alisema naenda kwa baba yangu.
Huko juu sasa vile alifika. Yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Asante sana. Asante sana. Biblia unaijua wewe?
Najua
Unajua? Uko na andiko Yesu alisema wakati ule yuko huko juu. Mahali yuko huko. Kuna andiko linasema kwamba yeye ni mwana wa Mungu?
haijaandikwa,
Haijaandikwa. Ila ni maneno yako tu.
si yangu.
Oh. Haya, wacha tukufundishe. Wacha sisi tufundishe upande wetu. Kwanza kabisa mwalimu, chukua kitabu, chukua mic. 10:68 Qur'an.
10:68 Qur'ani inasema hivi, 10:68.
Nini? Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
10:68 wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
Mpe. Qur'ani inasema kuna watu ambao wanasema Mungu amejifanyia nini?
Mtoto
Endelea mwalimu wangu.
ameepukana na hayo,
Mwenyezi Mungu ameepukana na hayo.
yeye anajitosheleza,
Yeye Mwenyezi Mungu anajitosheleza, hahitaji mtoto
hahitaji mtoto wala mshirika wala yeyote yule.
wala mshirika wa aina yoyote yule.
Ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni
Ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini.
na vilivyomo ardhini. Ninyi hamna dalili kwa hayo ya uongo mnayoyasema.
Mpe. Uko na ishara yoyote ya kuonyesha kwamba, kwa sababu Qur'ani inasema, Wilson, Qur'ani inasema yeye Mwenyezi Mungu kile kitu ambacho kiko duniani hapa na kiko mbinguni ni zake.
ni shake.
Sawa? Yeye hahitaji mtoto.
Anauliza sasa, anaweka challenge. Uko na dalili ama alama yoyote ya kuonyesha kwamba Mungu ako na mtoto? Mungu ndiye anauliza hili swali.
Hamna.
Hauna. Lakini unaamini Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sikia vile Qur'ani inavyosema katika sura ya pili aya 116.
Sura ya pili
aya 116.
Aya 116. Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
2:116. 2:116. Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Mpe. Brother, unajua makafiri
Naam.
wanasema kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia nini?
Mtoto.
Ina maana wewe na makafiri mko na fikra moja kwamba Mungu amejifanyia nini?
Mimi si mkafiri.
Mimi sisema wewe ni kafiri, ila nimesema unawajua makafiri, ukasema ndio. Makafiri wanasema kwamba Mungu ako na nini?
Na mtoto.
Na wewe unasema Mungu ako na nini?
Na mtoto.
Ina maana wewe na makafiri ngoma yenu ni Nyinyi wote mnasema Mungu ako na nini?
moja. Mtoto.
Aendelee mwalimu.
Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake tu vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, si watoto wake.
Mpe. Mwenyezi Mungu amesema ameepukana na hivyo, bali ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, sio watoto wake. Unakubaliana na hiyo?
Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake tu, yaani wanadamu ni viumbe wake, hivyo vilivyomo mbinguni na ardhini, si watoto wake.
Unakubaliana na hicho?
Kwa hivyo Yesu alikuwa kiumbe chake,
Yesu kwani ala, Nakuuliza hivi, Yesu si ni mwana wa Mungu?
si mtoto wake.
Umesema kwa mujibu wako sasa.
Naam.
Ehe. Na Mariamu alikuwa nini?
Mamake Yesu.
Mariamu alikuwa Mungu ama mwanadamu?
Mwanadamu.
Inakuwaje mwanadamu anazaa Mungu?
Yesu sio Mungu.
Safi. Wewe ambaye ni Wilson, ukizaa mtoto atakuwa ni nini?
Mtoto wangu.
Ambaye ni mwanadamu ama Exactly.
mwanadamu kama mimi.
Kumbe mtoto ukimzaa mtoto atakuwa nini?
Mwanadamu.
Safi. Wewe umesema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa maana hiyo yeye atakuwa ni mtoto wa nani?
Wa Maria.
Mtoto wa Mungu, sawa? Mtoto wa Mungu. Ina maana kuna siku moja huko Mungu atafanyaje? Ama twende hivi. Kama Yesu ni mtoto wa Mungu, sawa?
Sawa.
Yesu unajua kama alizaa?
Yesu ana mtoto.
Hakuwa na mtoto? Wewe ndio huna habari, mpe huyo. 2:5 Marko.
2:5 Marko. 2:5 Marko. Na Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza,
Akamwambia yule mwenye kupooza,
mwanangu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Mpe. Yesu alimuona mwenye kupooza akamwitaje?
Mwanangu.
Ina maana huyo mtoto wa Yesu atamuita Mungu nani?
Huyo hakumuita mwanangu akiwa mtoto wake.
Subiri kwanza. Yesu si umesema ni mwana wa nani? Umesema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Aha. Akamuona mtu aliyekuwa amepooza akamuitaje?
Mwanangu.
Yule mtu sasa akiwa ni mwana kwa Yesu, sawa, atamuitaje Mungu?
Baba.
Si babu?
Babu.
Sitamwita babu. Kwa maana hiyo sasa, kama Mungu ni babu, ina maana kuna nyanya somewhere. Inaingia akilini?
Hakumuita mwanangu akiwa mtoto wake. Hapana.
Aha. Sasa wewe tutolee wapi Mungu anasema Yesu ni mwanangu? Hapo.
Unayo?
Sina.
Una brother. Brother, tunataka tukufundishe kitu ambacho kanisani utafundishwa.
Naam.
Ndani ya Canonical Gospel, yani Matthew, Mark, Luke and John. Sawa? Hivi vitabu vinne Canonical Gospels. Hakuna wakati wowote ambapo Mungu aliwahi kusema kwamba Yesu ni mtoto wake. Hakuna. Jambo la kwanza. Na ndani ya kitabu hicho mara 84 Yesu ameitwa mwana wa Adamu. Kwa kauli yake mwenyewe amejiita mara 84 mwana wa Adamu. Mara 21 ni waandishi wanamuita kuwa ni mwana wa Mungu. Hakuna mahali Yesu mwenyewe alikiri. Kwa mfano, leo Yesu yuko kotini. Wewe ukiwa kotini unaweza ukasema uongo? Wilson, ukiwa kotini unaweza sema uongo?
Unaweza? Yeyote.
Aya, Yesu anaweza sema uongo?
Hapana.
Hawezi. Aya, tusikie Yesu anaulizwa habari hizi hizi 26:62 Mathayo.
Inasema, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, ujibu neno, hao wanakushuhudia nini?
Aha. Ehe.
Lakini Yesu akanyamaza.
Ndiyo.
Kuhani mkuu akamwambia, nakuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Nini? Ndiyo. Haya, mpe. Yesu hapo anaapishwa. Sawa? Na kuhani mkuu. Unatarajia Yesu adanganya ama atasema ukweli?
Alisema ukweli.
Endelea.
Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu.
Aha. Umeruka.
Nimeruka. Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, nakuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Mpe. Hapa kuhani mkuu akiwa kotini anamuuliza Yesu, tuambie kama we, tunataka kinywa cha Yesu ndio kijibu. Sawa, si maneno yako wala si maneno yangu, kwa sababu tumekubaliana kwamba Yesu anasema ukweli, adanganyi.
Ukweli.
Sasa kuhani mkuu anamuuliza, wewe, hebu tuambie, wewe ndio mwana wa Mungu? Sawa, unatarajia aseme nini?
Mimi mwana wa Mungu.
Endelea, mpe sasa.
Yesu akamwambia, wewe umesema.
Mpe. Mtu akikwambia wewe ni mwizi, alafu umwambie wewe ndio umesema, inakuwa umekubali kwamba wewe ni mwizi.
Hapo nimekataa.
Aha, endelea.
Inasema, Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Aha. Ndio. Mpe. Huyu mwana wa Adamu ni nani brother?
Hakujaandikwa.
Hapo anasema tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu. Huyo mwana wa Adamu ni nani?
Yesu ndio asema
Yesu ndiye amesema kwamba utamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa nguvu wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Sawa? Sasa hapa ni duniani. Yesu amekataa yeye si mwana wa Mungu. Sawa?
Naam.
Haya, wacha tuende wapi?
Mbinguni.
Mbinguni, tuone huko Yesu vipi habari zake. Si umesema alipaa akaenda? Wilson, si umesema alipaa akaenda? Mwalimu mpe maiki. Wilson, si umesema alipaa akaenda huko?
Naye kabisa.
Sasa wacha tuende huko tuone yeye alikuwa ni mwana wa nani. Sawa ndugu yangu? Sawa Wilson?
Naam, naam.
Aya 7:55 Matendo ya Mitume. 7:55 Matendo ya Mitume.
Aya, Matendo ya Mitume 7:55.
Inasemaje?
Swadakta ninayo mwalimu wangu hii hapa.
Naam.
Inasema hivi 55.
Nini?
Haya, inasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
akakaza macho yake akitizama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
ndiyo, Mpe. Mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu anaweza danganya?
Hapana.
Huyo alimuona Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Endelea.
Haya, inazidi na kusema akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Nini? Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka.
na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume.
Rudia tena, rudia tena. Wa Mungu. Mpe. Tuliona kwamba Yesu hapa duniani alikataa si mwana wa nani?
Wa Mungu.
Pale tunaambiwa amesimama mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa nani?
Wa Adamu.
Wewe unasema yeye ni mwana wa nani?
Nimekuja kuelewa ni kiumbe cha Mungu.
Ehe, safi kabisa. Uko na swali lingine la kutuuliza brother?
Hapana.
Sisi pia tunataka kukuuliza, lakini nakuachia mwalimu ili aweze kukuuliza. Lakini hapa kwanza nataka Waislamu wainue mkono juu. Waislamu peke yetu tuulize, tuinue mkono juu. Safi. Brother, njoo nisalimie. Njoo wewe, umevaa black. Njoo nisalimie. Salamu. Unaogopa nini? Basi sisi wote wa Kenya. Uko shughuli. Mashallah. Sawa. Hebu nisomee 6:24. Ako shughuli 6:25.
6:25 kitabu Mathayo.
Cha Mathayo.
Haya, 6:25 ninayo. Hii hapa inasema hivi 6:25.
Nini? Ndio.
Haya, inasema kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala mili yenu mvae nini.
Nini? Nini? Aha.
Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi?
Umesikia sasa? Huyo ni Yesu. Yesu anauliza, anawaambia msishughulikie chakula, hata msijali hiyo. Bora uamini kwamba kwanza kuna Mungu. Hii ni kazi ya Mungu. Wewe unasemaje? Kwa nini? Ni nini unauza?
Mimi sijauliza kitu.
Uko ni nini unauza? Uko biashara wafanya nini?
Nafanya na tuktuk. Nafanya na tuktuk.
Wafanya na tuktuk, mashallah. Hiyo yako ni ngumu hapo, inakuwa labda mwenyewe uone tu kuanzia sasa hivi mimi sitaki kufanya kazi. Lakini kwa sababu maneno ya Mungu wewe umeona afadhali tu ufanye kazi, mambo ya Mungu uache, hakuna shida, acha tukuache basi.
Nimemwambia salamu peke yake.
Aya, lakini mambo ya Mungu haina maana kwako, si ndio?
Ina maana, ina maana, sijasema haina maana.
Ala, sasa kama ina
Sasa hii ni kipindi cha kazi kwangu.
kipindi cha kazi.
Lakini mambo ya Mungu ina maana sana.
Yaani kuna wakati wa maneno ya Mungu.
Wakati wote inafaa maneno ya Mungu, lakini kwa ajili ya ile shughuli ya mwanadamu duniani lazima saa ingine niwe busy upande wangu.
Kwa maana hiyo Mungu namweka pending kidogo, haina shida hiyo.
Simweke hata nikiwa pale na naaminia mbali kwa ile kazi ili angalau niweze kupata wateja. Siwezi kumweka mfukoni.
Aya sawa. Aya sawa.
Umeelewa eh?
Aya sawa brother. Aya sawa. Mwenyezi Mungu akubariki upate pesa mingi. Ununue ndege mara moja mambo ishi. Aya. Waislamu mkono juu, Waislamu. Waislamu. Msichoke jamaa, tusichoke, sawa eh? Ndio kazi ya Allah tunafanya. Brother njoo nisalimie. Wewe umevaa mask. Sasa ukitingiza kichwa inakuwaje? Sisi wote wa Kenya bwana. Njoo nisalimie. Wilson. Wakenya wote wamekataa kuja kusaidia. Leo mbaki Mkristo peke yako hapo, utakoma. Utakoma. Umesema huna swali la kutuuliza. Wilson, wewe unakaa ni mtu ambaye ni mwelevu. Wewe unakaa ni mtu ambaye ni mwerevu, mtu ambaye anatumia akili zake vizuri. Kwa nini usije katika Uislamu brother?
Kuna makosa gani ya Muislamu na Mkristo kuhusiana pamoja?
Aha, hakuna yani kuhusiana pamoja. Hakuna makosa kuhusiana pamoja. Ila nataka nikuulize, kwani mbingu hii unaiona hii ni ngapi?
Moja.
Na ardhi, alafu Mungu mtu wa kike, mtu wa aina ya kike
Moja. Moja. Ako kivyake.
ni mmoja, sawa? Wa kiume Mbona hivi vitu vyote viwe moja moja alafu dini ziwe nyingi?
Mmoja tu.
Ushawajiuliza?
Rudia.
Nauliza. Mungu mke mme
Moja. Moja. Moja.
Mbingu ardhi Halao.
Moja. Moja.
Mbona hivi vitu vyote viwe moja moja, alafu dini iwe tofauti? Kuna Ukristo, kuna Ubaniani, kuna Uhindi. Nini mbaya? Wewe unadhani nini mbaya?
Kuhusu kidini, nafikiri kwa kuwaza kwangu ni vyenye sasa mmekuwa na ugaidi na utukutu mwingi wa kugawanisha makabila, mnaanza kufungua makanisa zenu tofauti tofauti, lakini kuna zile za mwanzo, zile Wayahudi walikuwa wameanza,
Sasa kwani Wayahudi ni Wakristo?
si Wakristo.
Wayahudi si Wakristo. Lakini wako na dini yao.
Naam.
Aha. Waislamu pia wamekuja na dini yao. Wakristo vile vile wamekuja na dini yao.
Naam.
Wabaniani wamekuja na dini yao.
Na dini.
Wewe unafikiria dini ya Mungu ni gani hapo? Kwa sababu lazima itakuwa ni moja. Kwa sababu na dini
Mungu ni mmoja, kumbuka. Dini mingi
kwa nini? Kwa mfano, leo Mchina akituma ama Mjapani akitengeneza hiyo tuktuk akupee. Sawa? Si kuna manual book anakupea?
na kabisa
Ile manual book inakuwaga ni ya nini?
ya kuonyesha wewe ni mwenyewe tukutuku.
Hapana. Manual book ama kwa mfano
Oh, ya kusoma kuhusu hiyo tukutuku.
usome jinsi utakavyotumia hiyo tuktuk, sawa?
Ukiweza kuitumia soma hiyo kitabu.
Exactly.
Ukishindwa wachana naye
Exactly. Ukichukua TV iko na remote, unapewa manual book ya kutumia remote na TV, sawa?
kabisa.
Kwa nini wanaweka hizo vitu?
Ndio uweze kuitumia.
Aha. Wewe unafikiria Mungu alipotuumba akatuleta duniani hakuleta na manual book ya kusoma?
Ndio maana kuna Biblia.
Ndio kuna ehe.
Biblia
Na Qurani je?
pia
Na Vedas?
ya Qur'an.
Hiyo yote ni Mungu ameleta.
Ule si Mungu hapo.
Biblia Mungu ndiye ameleta. Vedas Mungu ndiye ameleta. Qurani Mungu ndiye ameleta.
Zote zaongea kuhusu nani? Zote zaongea kuhusu nani?
Mimi sijui. Kwa mfano kama Biblia labda utanieleza wewe. Hebu mwalimu nifungulie kitabu cha Korintho 1:25. Wakorintho wa kwanza. Yusuf njoo hapo.
Wakorintho wa kwanza 1:25.
Korintho wa kwanza 1:25.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Mpe. Wewe unaonaje andiko hili uko sawa ile?
Pumbavu wa Mungu
Una hekima zaidi ya mwanadamu. Wewe unaweza ukafikiria Mungu, yani hata kwa kufikiria fikiria hivi, unaweza fikiria Mungu ni mpumbavu eh?
bado.
Hiyo ni maneno ya Mungu hiyo.
Yaandikwa,
Ni maneno ya Mungu hiyo.
imeandikwa.
Mungu akasema kwamba yeye ni mpumbavu.
Si Yesu, si Mungu alisema.
Ni nani alisema?
Bro, tena watu wasikie.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Mpe.
Nani alisema?
Mimi sijui. Wewe umesema ni kitabu cha Mungu hiyo. Kitabu cha Mungu inasema Mungu ni nani? Brother Wilson. Wewe unaamini Biblia Wilson?
Anasema nianzie 24.
Aanzie 24 kwa sababu si gazeti, unajua hatuna time ya kuisoma yote.
Bali kwa waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Mpe wewe kwa kivyovyote vile unaweza kufikiria Mungu ni mpumbavu.
Nani alisema?
Mimi sijui.
Umeandikwa nani?
Kwa Biblia.
Umeandika nani?
Mimi sijui nani ameandika.
Umesomewa, walisema.
Mimi sijui nani ameandika. Mimi nilisoma tu imeandika. Ili niliposoma tu andiko hili nikajua si la Mungu.
Lakini kuanzia 24 wasema vipi?
Huko hata sikiza, hata ukisoma 100 zaidi ya hapo chini juu, kwa lugha hiyo kwamba Mungu ni mpumbavu inaingia akilini?
Hakuna.
Haingii akilini. Wacha nikuongeze ingine 19:37 Matendo ya Mitume.
19
37 Matendo ya Mitume.
37 Matendo ya Mitume. 19:37 Matendo ya Mitume. Inasema hivi 19:37
Matendo ya Mitume.
Inasema kwa maana mmewaletea watu hawa wasioiba vitu vya hekalu wala kumtukana Mungu mke wetu.
Kwa maana ndiyo mpe. Kuna watu wanamtukana Mungu nani? Brother, huyu ni mpya pia, hujawahi sikia. Kitabu cha Mungu kinaweza kuzungumza hivyo?
Hapana
Hakiwezi. Wacha nikuongeze ingine. Dose 3:1 Ruth. Hiyo ndio kumaliza kesi. Sikiza basi.
3:1 Ruth.
Ruth 3:1.
Ruth 3 mstari wake wa kwanza.
Amiri Yusuf unahitajika hapo kwa kiwanja. 3:1 Ruth.
3:1 Ruth.
Naamini Biblia inasema usizini, sawa?
kabisa.
Biblia inasema mtu asifanye nini?
Asisemi.
Lakini ukizini unamkosea nani?
Mwenyezi Mungu.
Asante. Haya, soma hiyo 3:1.
Kisha Naomi akamwambia mkwewe,
Kisha Naomi akamwambia mkwewe,
je, mwanangu, si vizuri
je, mwanangu, si vizuri
nikutafutie raha ili upate mema?
nikutafutie raha?
Basi na huyu Boazi, je, siye wa mbari yetu ambaye ulikuwapo pamoja na wasichana wake?
Na huyu Boazi Ndiyo
Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani.
huyo Boazi atakuwa akipepeta shairi huo kule Boazi ugani.
Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako,
Wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako,
kisha uende kwenye uga, walakini usijionyeshe kwake mtu yule,
uende kwenye uga. Ukiwa unaenda usifiche fiche, usiende straight.
ila atakapokwisha kula
Ule akisha kula na kunywa divai,
na kunywa, na itakuwa wakati atakapolala,
yeye wakati atakapolala,
utapangalia mahali alalapo,
wewe chungulia tu amelala wapi, wewe ufanye nini?
naye uingie uifunue miguu yake, ujilaze hapo, na yeye atakwambia utakalofanya.
Pupum pum. Haya, mpe. Haya brother, hapo inafunza nini?
Sisemi kitu.
Useme kitu eh? Vipi bwana, tusikuwe Muislamu bwana. Uachane na vituko hapo bwana. Iko vituko vingi, mimi ni ile nyepesi nyepesi ndio nimetoa.
Nitaendelea kukusikiza kabisa, ndio kwanza nitaiamua. Uamuzi si wa kuja haraka hivi.
Haya, itakuwa ni vizuri. Itakuwa ni vizuri. Nakushukuru sana brother Wilson. Keti tu hapo tusikie mafundisho. Usiwe na haraka ya kutoka. Sawa brother? Mpe mic huyo mwalimu wangu. Mwalimu, mpe mic huyo brother. Muislamu wewe?
Mimi ni Mkristo.
Amani ya Mungu iwe nawe.
Huyo nayo pia.
Ndiyo brother, uko na swali la kutuuliza leo jioni?
Niko na swali.
Uliza brother.
Pengine niulize kama wewe unaamini Biblia.
Mimi naamini baadhi ya Biblia, yaani kuna maneno ambayo akisema ni kweli, nitasema kwamba hili ni kweli, lakini ikiwa inaleta maneno ya utata, ndugu yangu, tunawacha.
Saa una kwa kigezo kipi? Kwa kuwa imeleta utatu unaikataa. Sio kama ile upande kwako unaikubali, sio?
Ni kwa sababu Biblia yenyewe imesema hivyo, tufanye hivyo, sio mimi, ni Biblia imetuongoza hivyo.
Haya. Haya, imesema hapo Biblia.
Wathesalonike wa kwanza 5:2, 5:21, alafu ni Thesalonike wa kwanza
Inasema jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema.
mpe. Biblia inasema jaribu kila kitu, lakini shika lile jema. Sasa lile jema nitalishika, ile mbaya na kuachia wewe kama utafuata.
Sasa umeambiwa karibuni jambo jema. Sasa si Biblia.
Jaribuni.
Jambo jema.